Watu wengi wanatembea lakini hawatembei katika njia za Mungu. Watu wengi wanashinda lakini hawashindi ushindi walioshindiwa na Mungu. Katika somo zuri la sita, ni somo ambalo limejikita katika kitabu cha Kutoka 13, 14 na 15. Binafsi wakati napitia hii somo nikikagua maandiko na kuyaangalia, nimegundua vitu vingi ambavyo vimebadilisha maisha yangu. Kwa hiyo hatutasoma au kujifunza kama story ya kawaida. Tutakuwa tunajifunza na kusoma tukichukua masomo ambayo tunayapata kutoka katika mwongozo wa kujifunza Biblia duniani katika somo la tano, somo hili la sita ambalo linasema kupita bahari ya Shamu. Kupita bahari ya Shamu. Tuombe. Asante Mungu kwa sababu kama ambavyo uliwavusha bahari ya Shamu wana wa Israeli, na sisi umetuvusha. Katika jina la Yesu, amen. Kuna mambo makubwa manne ambayo tunakwenda kuyaangalia sasa, kati ya mambo mengi sana ambayo nimeyasoma na kujifunza katika mwongozo huu wa kujifunza maandiko matakatifu. Sasa haya mambo makubwa manne, jambo la nne limenifurahisha sana na limenibadilishia mtazamo wangu kabisa wa maisha, na ninamwomba Mungu sana hata wewe maisha yako yasibaki ya kawaida, yani ukatumia hizi principles za Mungu kutoka katika somo la wiki hii. Ngoja nikwambie, moja ya sehemu tamu, moja ya sehemu nzuri na yenye kuvutia katika maandiko matakatifu ni hii Kutoka 12, 13, 14, hasa 15. Na ndio tunachokwenda kujifunza katika muda mfupi unaokwenda kuanza. Sasa kabla hatujaenda kwa kina yale mambo yetu makubwa manne ya kuchukua key takeaways, au tunasema matumizi maishani. Yaani unaposoma Biblia lazima ugundue vitu ambavyo unaenda kuvitumia maishani. Somo hili la leo tunaanza tamko la Farao la kuomba, la kumpa Musa na wana wa Israeli ridhaa ya wao kuanza safari ya kutoka utumwani Misri. Na tunaona wanapotoka Misri, wanaondoka. Kwanza zoezi linafanyika la kuwaweka wakfu wazao wa kwanza wa kila familia. Manake nini? Iko somo kubwa sana hapa, tulia utajifunza. Tunaona wanapofika mbele, Mungu anawachagulia njia ya kupita, maana njia hii fupi hawakuwa na uzoefu wa kuipita, maana wangekata tamaa. Tunaona wanakutana bahari, tunaona maelekezo yanatolewa, bahari inaachia na wanapita. Tunaona nyimbo za ushindi mkubwa. Kwa katika hii story fupi ambayo nimekupa, japo kwa muhtasari, najua ni mpenzi wa maandiko, unakwenda kusoma hii Kutoka 13, 14 na 15. Yako mambo makubwa manne ambayo nimejifunza. Sasa tunapokwenda kuyadadavua na kuchukua yale mafunzo makubwa ya kimaisha kutoka kwenye haya mambo makubwa manne kwenye somo la wiki hii, ni kuombe sana mpendwa, fuatana nami hatua moja baada ya nyingine. Jambo la kwanza ambalo tumejifunza katika maandiko matakatifu wiki hii, Shetani hana uwezo wa kusema hapana ikiwa Mungu atasema ndio. Yaani shetani hana uwezo wa kusema hapana. Atakuzungusha tu, lakini hana uwezo wa kusema hapana. Mungu wako akisema hilo jambo mimi nimelipiga tiki, ndio. Wakati unapoona usiku umekuwa ni mzito, usiku umekuwa mzito, ni ishara asubuhi ya maisha yako imekaribia. Hiki ndio kitu cha msingi tunakwenda kujifunza katika ile point yetu ya kwanza. Tusome kitabu cha Kutoka 12:30 mpaka 32. Maandiko yanasema, Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote, pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asimokufa mtu. Anasema akawaita Musa na Haruni, akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, enendeni mkamtumikie Bwana kama mlivyosema. Anasema twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki mimi pia. Enendeni zenu mkanibariki mimi pia. Kwa pointi ya kwanza ambayo tunaichukua kwa ajili ya kutumia kwenye maisha ya kila siku kutoka katika maandiko matakatifu ni kwamba Mungu aliposema ndiyo, shetani aliyekuwa nyuma ya Farao, chokochoko zote ziliishia kwa ndiyo ya Mungu kuweza kuthibitika. Ilikuwa ni usiku wa manane, Farao akawaachia Waisraeli. Farao akawaachia Waisraeli. Kilichotokea ilikuwa ni kubadilishwa. Waisraeli walikuwa wamemtumikia Ibilisi au kupitia mgongo wa Farao kwa miaka 430. Lakini usiku huu ambao kwa wengine baada ya kuwa wameshafanya ile Pasaka wakidhani ya kwamba huenda kesho yake asubuhi wangeendelea na mateso yale yale, wangeendelea na vipigo vile vile, wangeendelea na vilio vile vile. Bwana asifiwe. Usiku wa manane shetani huyu anaitwa Farao anatoa tamko, hawa watoto waende, enendeni mkamwabudu Mungu wenu. Mungu alichokiachilia Ibilisi hawezi kukizuia. Haka kadui kaitwa kaishi kadudu kaitwa kajitu kanaitwa ka Ibilisi hakawezi kuking'ang'ania. Lakini wakati unapoona usiku umeenda sana, Mungu hatishwi na giza la usiku unaopitia. Kwa kauli moja, kila kinachotushika kinyume na Mungu huwa kinaachia na kuondoka. Wana wa Israeli walikuwa wameajiriwa kwa Farao na sasa wametumwa kwenda kumtumikia Mungu. Hakuna katikati katika dunia hii. Ni huenda unamtumikia Mungu au unamtumikia adui wa Mungu. Hakuna katikati. Kwa unapotoka kwenye maisha ya mwovu adui ukaingia kwenye maisha ya Mungu, umeingia kwenye utumishi mpya. Usije ukaingia kwa Mungu bila kumtumikia. Angalia huyu mtumishi ambaye alikuwa anatumikisha wana wa Israeli, Farao. Farao anasema, nendeni mkamtumikie Mungu wenu. Nendeni mkamtumikie Mungu wenu. Nilikwambia vita kati ya Farao, Musa na Haruni vilikuwa sio vita vya kimwili. Ilikuwa sio mabishano ya kimwili, ilikuwa ni mabishano ya kimiungu. Mungu wa Israeli dhidi ya Mungu, miungu ya Misri. Lakini jambo la ajabu, hata Farao mwenyewe alikuwa ni Mungu, tena mwenye kuabudiwa Misri nzima. Lakini cha ajabu, angalia, Farao anamwambia Musa, huyo Mungu wenu anibariki, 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 anibariki. Anasema enendeni zenu mkanibariki mimi pia. Yaani Mungu ulio a defeated God, ni Mungu ulioshindwa. Farao na sifa zake zote za kiumungu Mungu alifika hatua aka appreciate nguvu ya Mungu wa mbinguni, akamwambia Musa, na mimi nibarikini, na mimi nibarikini. Kwa nini? Alitambua yuko Mungu mwenye nguvu kuliko miungu mingine. Ngoja nikwambie, Biblia inasema wabarikini wanaowaudhi, wabarikini wanaowaudhi. Huenda wengine hawajui kwa nini wanakufanyia hivyo, huenda wengine hawajui kwa nini wanafanya, wengine wanatumika, wengine wanatumika, hatujui nani anayewatumia. Kwa hiyo tumia muda mwingi kubariki watu. Hata mafarao watakapokuja kuomba wabariki, Wabariki. Lakini jambo kubwa ambalo tunajifunza la kwanza ni kwamba Mungu wetu anapotoa ruhusa, hakuna taasisi inaweza kuzuia. Mungu wako akikupa ruhusa, hakuna mfumo, hakuna miungu, hakuna majini, hakuna mamlaka, hakuna usultani, hakuna vikao vinaweza kuzuia kibali chako kutoka kwa Mungu cha kutoka katika utumwa wa aina yoyote ambayo kale kajamaa kalikuwa kana kutumikisha. Jambo la pili, unapaswa kufahamu ya kwamba jambo ambalo linapaswa kuteka ufahamu wako ikiwa umeamua kumrudia Mungu na kuanza safari ya maisha ya kiroho, fahamu hili, sikiliza vizuri, ngoja niseme hili kwa lugha nzuri kabisa. Tambua wewe unamilikiwa na Mungu 100%, wala hakuna kiumbe chochote, hakuna kiumbe chochote mbinguni wala duniani, kuzimu au kokote huko panakojulikana katika ulimwengu wote, maanga yote, ambacho kina hati miliki juu ya mtu aliyeamua kuanza safari ya kutembea katika njia za Mungu, njia za Mungu, njia za Mungu, njia za Mungu. Maana iko njia ionekanayo kuwa njema, lakini mwisho wa njia hiyo ni mauti. Kunapozungumza njia za Mungu, ukiamua kutembea katika njia za Mungu, statutes, zile kanuni, taratibu za Mungu, miongozo ya Mungu, wito wa Mungu, wito wa kimungu. Ngoja nikwambie, kama ukiamua kutembea katika njia hizo, kwa imani ukazitii sauti za Mungu, hakuna chochote kitakachokuwa na hati miliki ya maisha yako. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kufanya ni hatua ya kuingia kiapo, kuingia mkataba wa kutambua kumilikiwa kwako na Mungu wa mbinguni. Kutoka 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3, tukisimenti au tukikazia pointi hii. Anasema hivi: Bwana akasema na Musa akamwambia, nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wa wanyama, ni wangu hao. Musa akawaambia hao watu, kumbukeni siku hii mliotoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, kwa kuwa Bwana aliwatoa mahali hapa kwa nguvu za mkono wake. Na usiliwe mkate uliochachwa. Mungu anamwambia Musa, nitakasie, nitakasie wazaliwa wa kwanza. Maana yake hii kitu ni nini? Ukielewa hii itakupa nguvu sana. Maana ya Mungu kumwambia Musa nitakasie wazaliwa wa kwanza ilikuwa ni alama kutakasa, maana yake kusanctify, kuwatenga, kuwafanya kuwa mali halisi ya Mungu wazaliwa wote wa kwanza. Maana yake ilikuwa ni kuwafanya, kuwapa utambulisho ya kwamba tangu sasa tunapoanza safari ya kutoka Misri, wazaliwa wa kwanza, firstborns wote wa familia za Kiyahudi na wa Misri walioungana na msafara wa Wayahudi ni mali ya Mungu, wanamilikiwa na Mungu kabisa 100% na vitu vyao vyote. Kwa lugha nyingine, Mungu alikuwa anawaambia Zaburi 24:1 ya kwamba mali na vitu vyote ni mali ya Bwana. Vitu vyote, bahari na watu na wote. Hao watu walikuwa wanaimba muda wote kwamba sisi ni mali ya Bwana, nimetengwa maalum kama kifaa, mali ya Mungu, mali ya Mungu. Hagai 2:8 anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo mtu huyu aliyetakaswa, mtu huyu aliyewekwa wakfu na kutengwa kama mali ya Mungu, mzaliwa wa kwanza, ni mtu ambaye vyote alivyo navyo anaamini vya Mungu, yeye mwenyewe ni mali ya Mungu. Na kwa nini mzaliwa wa kwanza? Kwa nini mzaliwa wa kwanza? Mungu alipotuma malaika wa uangamivu kupiga na Teketeza kila mzaliwa wa kwanza wa kila nyumba ambayo ilikuwa haina damu. Kama wazaliwa wa kwanza wa Israeli walivyoepushwa katika tukio la kufa Misri kwa njia ya damu, kwa kulindwa na damu, ikapelekea malaika akafanya Passover, akawavuka wasiangamie. Ndivyo ambavyo, anisikize vizuri, ndivyo ambavyo watu wote waliompokea Yesu Kristo na kufanyika kuwa watoto wa Mungu, wao nao wanapata hadhi ya ulinzi wa damu ya Yesu, kama ambavyo watoto wa Kiyahudi wa kwanza kwenye familia ambavyo waliepushwa na madhara makubwa ya vifo kwa njia tu ya kuamini katika damu iliyopakwa katika nyumba zao. Kwa hiyo wewe ni mzaliwa wa kwanza uliofunikwa na damu. Kila Mkristo aliyempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wake. Kwa Kristo hakuna last born. Kwa Kristo ni first borns. Wote tunafanyika kuwa wazaliwa wa kwanza. Kwa kinacholinda uhai wako dhidi ya uangamivu wowote wa kiungu na wa kawaida wa duniani ni damu yako. Kama damu ya Yesu kupitia mfano wa damu ya kondoo ilivyowalinda wazaliwa wa kwanza wote wa Misri na wakawekwa wakfu wazaliwa wa kwanza, watu wote ambao wamemwamini Mungu kupitia damu ya Yesu wanafanyika kuwa wazaliwa wa kwanza na kuwa na haki yote ya uzaliwa wa kwanza wa kiungu na kuepushwa na madhara ambayo yangewapata kama wasingotumaini katika ile damu ya Yesu. Wakolosai 1 mstari wa 12. Kimsingi nataka niseme nini? Kwa Mungu hakuna last born, ni first born au Satan born. Ni mzaliwa wa kwanza kwa Mungu au mzaliwa wa yule jamaa Mungu ambaye Yesu alisema kwamba ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Kwa ukiamini katika mauti, kufa na kufufuka kwa damu na kwa Yesu na damu yake ikakufunika, unafanyika kuwa mtoto wa Mungu, na haui tu mtoto wa mwisho au wa katikati, firstborn. Wakolosai 1:15. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe wote. Yesu kwa lugha nyingine anatambulishwa kama ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe wote. Mimi nakuwaje mzaliwa wa kwanza wa Bwana? Mimi nakuwaje firstborn ili niweze kupata hadhi ya ulinzi wa damu kama alivyofanyika katika wakati ule siku ya Kutoka? Kitabu cha Warumi 8:17 anasema hivi: na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Kohia, yani tunarithi pamoja na Kristo. Aya, firstborn ndiye alikuwa anarithi mali za baba karibu zote. Hadhi ya Kristo ya kurithi kila kitu cha baba yake, sisi Warumi 8:17 inatuambia ni warithi wenza wa Kristo. Kwa hiyo wote waliompokea Yesu wanakuwa ni watoto wa Mungu, na kama wanakuwa ni watoto wa Mungu wanakuwa ni firstborn, kwa maana damu ya Yesu inawapa hadhi ya urithi sawasawa na firstborn wa viumbe wote ambaye ni Yesu Kristo, ambaye alifanyika kuwa firstborn. Sio firstborn kwa umilele, ni firstborn kwa kufanyika, kukubali kufanyika kuwa mwanadamu ili atukomboe sisi miaka mingi kabla kiumbe chochote hakijazaliwa. Sasa basi, kama huyo Yesu anatupa haki ya uzaliwa wa kwanza, nasi tunakuwa warithi wenza wa Kristo. Kama wazaliwa wa kwanza wa kimwili wa Kiisraeli walivyojiweka wakfu kwa Mungu, na sisi na mali zetu Tunapaswa kujiweka wakfu, kujitenga wakfu kwa Mungu na mali zetu. Mtu akikufanyia chochote, nisikilize vizuri hapa, ukikubali kujitenga kama mtoto wa Mungu, firstborn wa Mungu kwa njia ya damu ya Yesu, na kufanyika kuwa mrithi mwenza wa Mungu mwenye haki ya firstborn sawa sawa na Yesu kwa njia ya kuwezeshwa kiroho, wewe huwezi ukafanywa chochote na yeyote popote isipokuwa Mungu ameruhusu. Na si wewe tu, wewe na mali zako. Maana nasema mnitengee firstborn na mali ambazo ni za kwanza. Sikiliza sasa, Zekaria 2:8 inatia muhuri hili swala. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wake waliowateka ninyi. Anasema maana yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ni firstborn, ni mzaliwa wa Mungu. Una hadhi sawa na ile haki ya uzaliwa na ya urithi wa uzaliwa wa kwanza sawa sawa aliyokuwa nayo Yesu. Kwa Yesu amekutoa kwenye hadhi ya kuwa mtu wa kawaida na kufanyika kuwa mtoto wa Mungu ambaye ni firstborn katika ulimwengu wa roho. Maana yake nini? Katika maana hii tunajifunza ya kwamba kabla hujaanza safari yoyote ya maisha ya kiroho, anza kujitambulisha kwamba mimi ni wa Mungu, vitu vyangu ni vya Mungu, mali zangu ni za Mungu, watoto wangu ni wa Mungu, nguo zangu ni za Mungu, muonekano wangu ni muonekano ambao Mungu ameutia muhuri. Hivyo wewe, Bwana anasema atakaye kugusa wewe ameenda kumchoma jicho kidole Mungu, kitu ambacho hataweza. It is impossible thing. Jambo la tatu la kujifunza, jambo hili ni la muhimu sana. Hii tunaangalia hatua za wana wa Israeli kuelekea na kuivuka bahari ya Shamu kwa njia ya kimuujiza. Tunasema Mungu anaongoza hatua za wanadamu wanaokubali kumilikiwa na yeye. Baada ya tukio la uwakilisho wa kujiweka wakfu, kiapo au ishara, alama ya kwamba wanamilikiwa na Mungu, watoto wa Israeli wale firstborns, ndipo safari inazinduliwa. Ukiamua kumilikiwa na Mungu, safari zako zinaongozwa na Mungu. Na kama zinaongozwa na Mungu, tunajifunza katika somo hili la leo ya kwamba hakuna hatua utakayopiga ambayo itatishwa na chochote. Haupaswi kuogopa chochote, yeyote, wakati wowote, popote, ikiwa unaamini wewe unamilikiwa na Mungu na hatua zako zinaongozwa na Mungu. Zaburi inasema God directs the steps of my feet, kwamba Mungu anaongoza hatua za miguu yangu. Sasa tusome kitabu cha Kutoka 13 mstari wa 17, 21 mpaka 22 pia. Ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaachia watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza katika njia ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu. Maana Mungu alisema wasije wakaghairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi tena Misri. Naye Bwana akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru, wapate kusafiri mchana na usiku. Ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele za watu hao. Mchana safari ya wana wa Israeli iliongozwa na wingu. Bwana alikuwa ndani ya wingu. Manake presence of God, uwepo wa Mungu ulitembea na wale first, na wale watoto wa Mungu Kama ambavyo ulitembea nao, hata wewe unapokubali kufanyika kuwa mtoto wa Mungu na kuamini unamilikiwa na Mungu na kuanza kutembea katika njia ya kutoka katika Misri hii ya dunia kuelekea katika nchi ya Kanaani ya mbinguni, wewe unatembea na uwepo wa Mungu mchana. Lakini maandiko anasema hapa, na usiku, usiku nguzo ya moto. Bwana alikuwa katika ile nguzo ya moto. Kwa nini? Mcha Mungu haongozwi na Mungu mchana tu. Mcha Mungu anaongozwa na Mungu mchana na usiku. Mchana na usiku. Hivyo nguvu zilizo nguvu kuliko kila nguvu kanakoelekea duniani, kanakozunguka hapa duniani, zinadhibitiwa na Mungu wako anayekuongoza mchana na usiku muda wote. Wakafika kwenye bahari ya Shamu, mbele wakakuta bahari, pembeni milima, pembeni milima, nyuma mkorofi Farao anakuja. Wakamlilia Mungu, wakamlilia Mungu. Sasa Mungu alitoa protokali ya kutembea chini ya wingu mchana, protokali ya kutembea kwa kuongozwa na nguzo ya moto usiku. Protokali hii ilikuwa ina sifa zifuatazo. Moja, ukikubali kuongozwa na Mungu katika njia ya uwepo wake popote popote popote, achana kabisa na malalamiko, manunguniko, visirani, chokochoko, majungu, masoro, gubu, masengenyo. Kanuni ya mtu aliyeongozwa na Mungu nyakati zote, nyakati zote ni Kutoka 14 mstari 14. Anasema Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Kwa hiyo huna haja ya kulalamika, huna haja ya kusema watu vibaya, maana unatembea kwenye njia za Mungu, focus yako sio adui, sio wanaokusema, sio sijui majungu, maneno. Focus yako ni ushindi uliowekwa mbele yako, maana vingine vyote vinavyokuzunguka huyo Mungu wako atavishughulikia. Protokali nyingine ya kutafakari ikiwa umekubali kutembea katika njia ya Mungu ina vipengele viwili. Kipengele cha kwanza, ukikubali kuongozwa na njia ya kuongozwa na Mungu, usiogope chochote kabisa. Watu wote waliokubali kutembea kwa maisha ya kuongozwa na Mungu, mchana nguzo, mchana wingu linalowakilisha uwepo wa Mungu kwenye maisha yao, usiku nguzo ya moto yenye mfano wa nguvu ya Mungu ndani yake. Maana yake full time 24 hours unatembea chini ya uwepo wa Mungu. Hupaswi kufikiria kuogopa. Sio tu kuogopa, kufikiria kuogopa chochote, yoyote, wakati wowote, maana kila kitu chako Mungu atakipangilia. Na ndio maana alimwambia Yoshua 1, hakuna mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele zako siku zote za maisha yako. Kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10 anasema usiogope, usiogope. Na mimi nasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Jambo la kwanza, protokoli ya kutembea chini ya nguzo na chini ya wingu, manake chini ya uwepo wa Mungu masaa 24 hakuna kuogopa. Mungu akamwambia Musa, waambie watu wasonge mbele, usiogope. Kwa nini Mungu anamwambia mtu ambaye haogopi asiogope? Kwa sababu anachokwenda kukifanya ni kikubwa, kinatisha. Hata wewe ambaye unaambiwa usiogope, kinaweza kukuogopesha. Kwa ni maandalizi ya kisaikolojia ya kushuhudia mkono wa Mungu na matendo makubwa ya kiungu kwenye maisha ya mtu ambaye amekubali kutembea kwenye protokoli ya wingu na Protocol ya wingu na nguzo ya moto, jangwani, kwenye nchi kavu, baharini, milimani, bondeni, katikati ya kufuatwa na kufuatiliwa na mafarao wa dunia hii, tembea chini ya nguzo ya wingu na nguzo ya moto na wingu. Presence of God, uwepo wa Mungu 24/7, upo katika connection na Mungu, maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Kipengele cha pili kwenye kipengele hiki, usiogope hata kama haukidhi vigezo, hata kama bado ni mchanga, hata kama hauna viwango, hata kama CV yako ya kusafiri jangwani ni mbovu, hata kama walio mbele yako wanatisha na uwezo wako uko chini. Hii ni protocol ya kutembea na Mungu katikati ya mazingira ambayo wewe mwenyewe huna uwezo hata wa kushinda hata pointi moja kwenye mazingira hayo. Kwa nini? Isaya 41:14 na 15 anasema usiogope Yakobo uliye mdudu. Pengine anasema you are a worm Jacob, yani wewe ni kama kamnyoo. Anasema usiogope nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia. Haleluya, asema Bwana na mkombozi wako mtakatifu wa Israeli. Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria chenye meno, utaifikicha milima na kuisaga, nawe utafanya vilima kuwa makapi. Yaani Mungu wako anaposema usiogope, usiogope ya kwanza ni general usiogope. Usiogope kipengele cha pili ni usiogope pale ambapo hata kama hauna uwezo, hata kama hauna vigezo, hata kama muda umeshapita, hata kama historia inakuhukumu, hata kama bara ulozaliwa linakukataa, Biblia inasema usiogope. Ewe uliye mnyoo, hata kama upo katika hali ya udhaifu kama mdudu, waliokuzunguka wote they are powerful, they are Goliath, ni magoliath dhidi yako wewe. Bado hata katika hali wanasema uliye kamfinyofinyo, kafunza, teketeke, easy to be broken, ni kama glasi nyepesi kuvunjika. Anasema hata wewe usiogope. Kwa nini anasema usiogope? Kwa sababu atakufanya kuwa chombo kigumu cha kupuria. Utapikicha na kupikicha milima. Hii inaitwa divine endorsement au divine enablement, uwezeshwaji wa kiungu kwa wale ambao hawataogopa licha ya kuwa hawana vigezo, licha ya kuwa hawakidhi, hata hawana sifa, muonekano wao, historia yao, ukoo wao, CV zao, kila kitu chao it is worse, kiko chini kabisa. Hata hao Mungu anasema wewe uliye mdudu funza, a worm, nitakufanya kuwa chombo kigumu cha kupuria. Hii ndio protocol ya kutembea katika uwepo wa Mungu. Pointi ya tatu katika kipengele hiki cha tatu, utaishi yani mfumo wa kutembea katika mfumo wa kanuni za kiungu, mfumo protokali ya kiungu. Ishi kanuni ya kusonga mbele bila kujali mbele kuna nini. Kikwazo kilicho mbele yako, Mungu anakwambia songa mbele. Kwa nini? Yuwaweza kubadilisha mlima kuwa daraja. Kile ambacho kwako ni mlima leo, kwa Mungu kinaweza kubadilishwa kuwa barabara. Mbele ya wana wa Israeli kulikuwa kuna bahari. Bwana asikiliza sasa hapa story. Musa anawaambia watu kweli, msiogope, anawatia moyo, lakini anawaambia simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena. Wamisri wanakuja kuwaangamiza, na mbele kuna bahari, pembeni kuna milima. Musa anawaambia simameni. Mungu amwambie Musa, sijakwambia waambie wasimame. Haya mambo ya kusimama, si mtaona wokovu Bwana, mimi sijasema. Mimi nasema hivi, hii hapa 15, 14, 15 Kutoka. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Kumbe huyu jamaa inaonekana aliwaambia simameni, akaanza kulia, Bwana mbinguni, Mungu niokoe, tunaenda kuangamia. Akitoka kwa anamwambia msiogope, Bwana wokovu. Mungu akamwambia unalilia nini? Ni mbona unalialia Bwana Musa, ndugu yangu, tatizo nini?
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Waendelee mbele. Mungu, mbona kuna bahari? Nasema hivi, waambie waendelee mbele. Vitu vyangu huwa nafanya kwa watu wanaosonga mbele. Watu wanaosonga mbele licha ya kuwa na vikwazo, ugumu, uzito, vitisho, wakasonga mbele. Watu wa kuingia fronti, Mungu ndo anawapenda. Anawaambia waendelee mbele. Kwa ni somo kubwa sana. Ni somo zuri sana. Inawezekana umekwama hapo, ukirudi unaangalia mbele unaona kikwazo. Mlima ni mrefu mkubwa. Matatizo yamekusonga. Umesimamisha safari ya maisha. Unasema tusimameni mkauone wokovu wa Bwana. Lakini Bwana anasema sijakwambia hivyo. Acha kulia. Songa mbele. Mungu ata endorse maisha yako. Mungu ataunga mkono maisha yako ikiwa utaamua kuwa na maisha ya kusonga mbele licha afya yako hairuhusu. Unasonga mbele licha uchumi wako hauruhusu. Songa mbele licha upeo wako unaona ni mdogo, elimu yako hairuhusu. Songa mbele na utaona mabahari yanaachia, utaona milima inaachia. Bwana akaweka lami nzuri. Lakini njia ambayo Mungu anapitishia watu wake wanaoamua kusonga mbele na kutembea katika protokoli za kiungu, protokoli za wingu na nguzo ya moto, ni njia ambayo atakaye kufuata itamwangamiza. Kwa usitembelee nyota ya mtu, usitembelee njia ya mtu wa Mungu ambaye amefunguliwa. Mungu akinifungulia njia yangu, ni ukinifuata kwa nia ovu, huko nyuma hiyo njia hiyo hiyo itageuka kuwa mtego kukunasa. Kwa hiyo kamwe jiepushe kufuatilia watu ambao Mungu ameshawafungulia njia zao na wao wamepiga hatua za imani kuelekea. Waombee baraka, maana ukiombea baraka unajibariki na wewe. Jambo la mwisho, protokoli ambayo Waisraeli waliivunja ilikuwa ni protokoli ya kutembea wakiimba wimbo wa ushindi tangu walipovuka ile bahari ya Shamu mpaka wanaingia nchi ya Kanaani. Wao baadaye kidogo tutasoma somo lijalo, walikata tamaa na kuanza kumlaumu Mungu na kumlilia Musa. Imba wimbo wa Musa na mwana kondoo, wimbo wa ushindi kutoka 15 hadi utakapoingia mbinguni, hadi Yesu atakapokuja. Ndio maana maandiko anasema katika kitabu cha Ufunuo, anasema nami nikawaona nao wawimba wimbo wa Musa na mwana kondoo. Watakatifu watakaoingia mbinguni hawataingia mbinguni wakiwa na machungu, wakiwa na huzuni, wakiwa na malalamiko, wakiwa na lugha za hofu, wakiwa wanajificha, wanaogopa minyama, wanaogopa sijui shetani na kazi zake. Watakuwa ni watu wenye spiriti za ushindi, watu wenye kuimba nyimbo za ushindi katikati ya muunganiko wa makanisa, ekonomi inaitwa ecumene, na katikati ya nabii wa uongo, katikati ya mnyama, katikati ya vitisho vyote na miunganiko ya kiibilisi iliyopangwa kuwatesa watu wa Mungu na mambo yao, wao havita ujumu furaha ya ndani iletwayo na Yesu. Kwa nikutie moyo mpendwa, katika maisha haya jambo hili la nne la muhimu sana. Tembea katika protocol ya furaha ya Kristo. Katika dunia tunayoishi, ukitembea kwenye njia za Mungu ni njia za sherehe. Ni njia za sherehe. Hata kama kuna machungu, hata kama kuna mateso, hata kama kuna kusingiziwa, ndani kabisa ya moyo wako, katikati ya vyote tunavyopitia, kutakuwa kuna sherehe inavuvuma, maana Mungu unayemwabudu ni mkubwa kuliko vitu vyote tunavyopitia hapa duniani. Watakatifu wote wataingia mbinguni wakiwa na mtazamo kwenye akili yao, victory mentality, mtazamo wa ushindi. Wataingia mbinguni wakiwa na mtazamo wa joyful mentality, mtazamo wa ile furaha ambayo haisababishwi na mazingira yanayomzungukwa. Ni furaha inayochipukia kutoka ndani, kwa sababu Mungu mmiliki wa furaha halisi yuko ndani yao. Ije mvua, ije masika, uje upepo, ije taabu, ije shida, katika hali zote hakuna kinachoweza kuwatenga na upendo mkuu wa Kristo. Ndio utakaokuwa umejaa fahamu zao. Kwa katika hali zote watamlilia, watamfurahia Bwana, watamshangilia Bwana.
Stefano anapondwa mawe, atamshangilia Bwana. Paulo anaenda kukatwa kichwa na shoka, anaenda kama bibi harusi, anaenda kupokea bwana harusi wake mwenye tabasamu kubwa na sherehe nyingi. John Huss, Jerome wanachoma moto, wanaimba tu Mungu, Father have mercy on them, wasamee maana hajui watendalo, warehemu Mungu wa mbinguni. Watu wanashangaa ni watu wa namna gani hao. Katika hali hii yote wanaendelea kufurahia ndani ya mioyo yao, kwa sababu watatembea katika uwezeshwaji wa kiungu, divine endorsement. Mwisho, kitabu kinaitwa Conflict and Courage, Machi 28 by Nabii Ellen G. White. Katika kuziweka huru roho zetu dhidi ya utumwa wa dhambi, Mungu ametufanyia ukombozi mkubwa kuliko ule wa Waebrania katika bahari ya Shamu. Tunapaswa kumsifu Bwana kwa moyo na roho na kwa sauti, kwa matendo yake ya ajabu kwa watoto wa wanadamu. Wale wanaoishi kwa rehema kuu za Mungu watavaa mkanda wa furaha na kumshangilia Bwana mioyoni mwao. Baraka za kila siku ambazo tunapokea kutoka kwa Mungu na juu ya yote kifo cha Yesu zinapaswa kuwa mada ya shukurani kila wakati. Anasema wale wote ambao wamemwamini Yesu, wote ambao wamemwamini Yesu watakuwa na furaha katika nyakati zote. Kila siku mada yao ambayo imefurika akili yao ni wokovu mkuu aliowapa Yesu. Jinsi Mungu alivyookoa wana wa Israeli katika somo la leo kuvuka bahari ya Shamu. Ilikuwa ni muujiza mdogo sana kuliko muujiza na matukio ambayo yatatuzunguka sisi tuliyemwamini Yesu, ambaye tumeokolewa kwa damu halisi ya damu ya Yesu. Tembea ukiamini hili ya kwamba ndani ya Yesu shetani hana nguvu, ndani ya Yesu mateso hayana nguvu, ndani ya Yesu Mungu ni mshindi. Na siku sio nyingi tukiwa tukitembea tukiimba nyimbo za ushindi, licha ya dunia italeta changamoto gani, vikwazo majeshi yataungana kinyume nasi ya adui, lakini tutawimba wimbo wa ushindi mpaka Yesu atakapokuja. Ikiwa nasema Mungu nisaidie na mimi niweze kumilikiwa na wewe kwa njia ya damu bora yenye kuleta ushindi mkubwa kuliko ile damu ya mbuzi na kondoo wale wakati wa Misri na Waisraeli. Nasema Mungu yasaidie maisha yangu na mali zangu, naziachia ni za kwako, mimi mwenyewe ni wa kwako. Acha nitembee katika protocol ya wingu na protocol ya inaita nguzo ya moto, presence of God, usiku na mchana, siku zote za maisha yangu. Ikiwa nataka hivyo, Mungu akubariki sana. Basi tuombe. Baba, asante kwa somo lako zuri, watoto wako wamebarikiwa na mimi mwenyewe limenibariki sana. Sasa naomba Bwana, yale ambayo tumejifunza yote yakawe kwenye maisha yangu, yakawe kwenye maisha ya mtoto wako huyu, kwa jina.